30 days, Madam Prosecutor.
Imagine.
Unasifoniwa $18,000 na mwaka ingeisha. Si hey. Madam Prosecutor, what does your office say?
Yeah. Okay, so Your Honor, I think that is why the gentleman keeps coming and needs other women to gang up and do all these things because I think he's thinking of what he's going to lose. You understand? But anyway, I don't know what the judges are going to do moving forward. Behavior is not in line. Oh, we've got good behavior.
Can I go first? Can I go first, Cinderella, on that? Okay. So we've had the side of Kamba Princess, but pande ile ingine hatutaichukulia, hata tukisikia huko kando hatutaichukulia kama ni koti. We can only take anything from this court, not outside there, because hapa ndio mahali hakuna kelele, ni mahali tunakupeleka vile utaki. Unaelewa? There's a way we operate in this court. Hata kama tunapatana pale nje, tukifika hapa ni kazi, ni kazi, si ndio? So this case kwangu mimi kama senior chief justice ninaona hii bado ni submission, bado tujafikia hata kwa hearing, tuende kwa trials, then tufanye nini to rule hii kesi, bado watakuja because I believe huyu msichana ako na mambo mengi sana hajafunguka. Number one, tulikuwa kwa live ya Steve Nice, tunajienjoy sana pale ndani, watu walikuwa tunachanga, watu wanachangia kijana kingine hapo because kwa Meru Pretty kulikuwa kumeanguka, so we know where to go, right? This is for you, Lady Jacqueline. Then unfortunately tukapatana mahali ninaonaga mahali Lady Jacqueline amepanda juu, she's my friend, naona kama ni yako live. Then nikapata huko, nikawa sielewi ni nini, nikarudia kule kwa Steve Nice akatuangusha. Before atuangushe, sorry, excuse me, aliingia one of our sisters anaitwa Joy Joy, akaingia pale, walikuwa na kina Bigi, Kemi, Magda, kulikuwa na muziki pale, tulikuwa kwa live ya Steve Nice. Wao wako kwa nyumba, wako kwa nyumba. I don't know kama huko tuko kina Karo ama ni wapi, right? So kidogo akamuonyesha sign, akamwambia kuja. So Steve akatuambia ni excuse niende wapi? Natoka lakini tunaweza anguka, lakini akampigia simu akachukua. Kutoka pale wakaenda kupata kina Magda, and then kesi ikaanza kuendelea huku, ndo tukakuja kotini. Now something you did not realize ni kwamba Steve alikuwa tayari ashakuwa high na ako excited na ile information ashapewa. And I quote, Steve amekuja kwa kamera akatuambia kwa hii court, kama if there's a record mtaangalia, akatuambia habari niko nayo, niko na nudes za huyo Kamba girl, niko na nudes za Sonkei na iko nini nimeonyeshwa na Magda. Then Magda was like, I wanna slap this guy right really hard because amepayuka. Kwa nini kitu ambacho haifai kupayuka? So definitely ni hiyo kitu alikuwa anaitiwa, unaelewa? Secondly, there is this Murage, the husband to Kamba Princess, if that is the name. They know each other. Ni rafiki ya Steve Nice na Kamba Princess. Umetuambia uko hapa, you are you still there? Umetuambia kwamba wanajuana na Steve Nice amepigia nani?
Yes, I'm still here.
They are still friends.
Yes, they used to work together.
Yeah, so they are friends. Na umetuambia kwamba amepiga simu, right?
Yes.
Na Abi akakwambiaje? Akakupigia ukajua, si ndio?
He knows about it. I explained to him.
Yes. Yeah, so yes, and so we communication. So I still believe here kwa hii koti hii kesi bado ni kubwa sana, haijaanza. So hatuwezi rule, lazima iende ilivyo, na vile najuaga mambo ya vitu kama hizi in US is not taken lightly. Berry, ulikuwa unataka kusema kitu mara ya kwanza ikakukataza kwa sababu I knew definitely you wanna, utafanya huyu msichana kuwe muoga, unaelewa, of which there's nothing to fear with these evidences, and I'm not advocating for that.
That kijana ako kwa shida kubwa sana, but also Kamba Queen ako in a very bad situation, kwa sababu bwana atasema huyu amezoea kuniibia hivyo, because yule bwana akienda
No, my husband will stand with me. That one I know.
Pale kwa court, hata kuna akujulikanangi hizo vitu zikifika. Let me tell you, I've been in court, right? Ile kunini unapelekagwa hata utaamini, unaelewa? So ikifika hapo ni kesi kubwa sana na bado ndo inaanza. This ganging up ya kina Sonke na kina Karoem na kina Nia, sijui wanaitwa nani au nilikuwa naona mkiandika andika huko chini, is still coming up, kesi kubwa sana. First, Kamba Princess, you add nudes za hao wasichana wote saba, anakutumia yeye, anakutumia, unaona nudes za wanawake wenzako. It's okay, everybody enjoys to see tuma boobs, tumatako kombo mali kumeparara. You understand, it's good to see something new, we love it so much. Ni mambo ya kawaida, macho ana pazia. But again, the same same person mwenye nakupatia hizo vitu naye anapelekea wale, unanielewa vizuri sana, hawako nao, kwa sababu that guy will defend himself with all his might and powers because he still wants, he still thinks that he's fly. Nanipata, we were there, we were once there. Tunasonga songa manywele, tunapiga vipuli, tunatembea tuna sag mwarisho, tulikuwa tunaitaga mwarisho. We feel nice. So he thinks he's a hot cake. Now there's no way to his mind, anafikiria you are trying to pin him down. Na wewe you feel that huyu jamaa ananifanya nini, ananitaka kunipin down. That's why umekuja ukaongea, because last time ulikuwa unamprotect ukasema nothing, I love him, he's my husband. Actually I don't have a husband. You denied in front of us hapa sisi wote, unaelewa? So hii kesi bado haijaanza, ndio sasa hata imeanza zaidi. So that's why I said, ndio that's why unaona nimekuwa mkali pale comment section saa ingine what.